Mbona mahindi nimeona ni machache sana haya. Mliyamaliza mahindi yote shambani?
Hayajaishako.
Labda hajaisha.
Mm.
Si nilituma watu kwamba mwende mkamalizie. Kwa hiyo hao watu hamkuwapeleka shambani.
Wewe unajua kabisa jua sasa hivi inawaka mapema. Kwa hiyo tumetokako tu.
Sasa kwa nini kumaliza kati mahindi yabaki machache tu kule shambani? Si mngemalizia, si nilituma watu mwende mkamalizia na mahindi.
Tumewapeleka lakini sasa yani ndo kama hivyo yani tunajua jua na lenyewe inawakaga mapema yani unakuta bwana sisi tumechoka tukatokako tu mapema.
Na huyu shemeji yako huyu mlienda naye eti wewe ulikuwa unafanya kazi gani hapa?
Mimi si ulinipa kazi ya kulima shamba la huko nyuma.
Wewe mke wangu wewe, kila siku mimi waga nakwambia tu kila siku masuala ya kuvuna mahindi. Ni kila siku hayo hayo tu masuala hayo kweli. Ah, sawa, msinifanye kwa nazungumza neno kila siku neno moja tu hilo hilo tu. Ah.
Odi. Karibu. Jamani be. Mambo.
Poa vipi?
Safi jamani, nzuri.
Niko poa.
Karibu ukae. Karibu kwa kiti rafiki yangu. Vipi za huko kwako?
Nzuri kabisa.
Karibu sana. Sasa ulikuwa umenitenga rafiki yangu.
Ndio maana nikaona leo nikutembee. Lecho, nakuona unavuna mahindi.
Ndugu yangu unavuna mahindi.
Jamani umeadimika hata kuja kututembelea mjini hamna.
Hivi rafiki yangu, unafikiri nitatoa wapi muda kutoka huku nije huko mjini? Yaani ngoja najua hivi nimeshanisahau.
Wewe mke wangu.
Be.
Hivi kwanza huyu ni nani huyu?
Ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Tangu lini?
Toka zamani nimekuwa naye. Tumesoma wote.
Sasa wewe rafiki yako hata kupukuchua mahindi hamna. Rafiki gani huyu?
Jamani.
Ah.
Mgeni mwenyewe ndo amefika sasa hivi na kuanza kupukuchua mahindi kweli.
Hata kama amefika, kwani akifika hapa sana tunafanya kazi sisi hapa.
Ngoja nipukuchue, shemu yuko sawa.
Ila kaka, unachofanya sio sawa.
Kwa hiyo na wewe uko pamoja na shemeji yako au?
Nilipotea.
Huyu hapa sasa mgeni wako, sasa mimi sio mgeni wangu. Unampikia nini leo hapa nyumbani hapa? Chakula hapa nyumbani hakipo. Unajua hata maisha kijijini huku, maisha huku ni magumu. Alafu marafiki nakukataa kwamba rafiki yangu sasa mimi hapa nyumbani hatuna chakula. Atakuja hata wakati wa Krismasi au wakati wa Pasaka.
Ila kaka, unachofanya sio sawa.
Sikiliza wewe dogo, na wewe nikwambie, sawa? Usione kwamba mgeni akija nyumbani unajua kwamba nitachinja na kuku. Mimi sichinji kuku kwa sababu ya huyo mgeni. Huyo mgeni wako huyu yuko smart kama hivi. Utamlisha kweli kisamvu huyo kweli?
Anakula.
Anaweza kula kisamvu?
Ana shida mgeni wangu atakula.
Basi ndio kamchumia sama kisamvu yenu mtakula nyinyi na yeye sasa.
Lakini kaka,
Sitaki mimi hapa wageni, umeshaelewa lakini? Sitaki mimi wageni hapa nyumbani hapa. Ndio mwanamke mimi usipendeke mimi ujinga kama huo. Nenda kule sultani huko kuleta maumbo ya pumbavu tu hapa.
Meli, tafadhali naomba usiondoke.
Lecho.
Tafadhali. Be.
Nitakaa wapi kama mume wako hataki wageni?
Acha na huyo mume wangu, mimi nitajua namna gani ya kuongea naye.
Yule ni mmeo. Basi naomba kwa hilo utanisamehe.
Hapana, naomba usiondoke Meli. Tafadhali, naomba tafadhali.
Kwa hilo utanisamehe rafiki yangu kwa kweli. Basi naomba kwa hilo utanisamehe.
Hapana, naomba usiondoke.
Sasa Nitakaa wapi kama mume wako hataki wageni?
Meli, usiondoke Meli jamani. Meli.
Oh, Shem.
Be.
Mambo vipi?
Safi, kwema?
Kwema, mzima?
Mzima.
Naona unaelekea kisimani.
Eh.
Sawa, huyu jamaa yupo?
Yupo, lakini nimeona kama vile anataka kutoka kwenda shambani.
Anataka kwenda shamba. Sawa. Ngoja nikamcheki, huenda nitamkuta labda.
Ah, poa.
Poa, ina tatizo.
Ah.
Baadaye.
Ah, poa.
Oya.
Vipi?
Mbona sikuelewi?
Safi, niambie.
Wapi tena?
Niko na shida na mzee Taifa hapa.
Lakini nimeambiwa kwamba ulikuwa unaenda shamba.
Shamba?
Eh.
Shamba hamna.
Hebu fanya kitu kimoja, sawa? Mzee Taifa hayupo, mimi nilikuwepo. Hebu twende nyumbani na mazungumzo nawe kidogo.
Ah, twende.
Twende, mbona una wenge wewe? Shida nini wewe? Twende wana. Kwani kuna nini huko hivi?
Hamna kitu.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Nilikuwa na shida ya kuzungumza nawe, sijui naweza nikapata hiyo nafasi.
Wewe niambie tu.
Tunaweza tukakaa?
Pia na wao.
Achana kuwahi, kuwahi kwenyewe kupo tu. Nadhani hapa hivi patafaa.
Kwani mazungumzo yako ni marefu sana?
Sio marefu sana, ila yanaweza kuwa ni marefu au yakawa ni mafupi. Na mimi ukweli ni kwamba mimi nakupenda na ninakuhitaji sana. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ni muda wa wewe kufanya maamuzi.
Lakini unajua hata yule pia alinidanganya hivyo. Nawaza hata wewe pia. Unaweza kuwa ndo wale wale. Tunaweza tukaenda mjini kule. Afu kanitelekeza na nimeacha mji wangu huko. Nitakuwa mgeni wa nani? Ndio kitu pia nawaza. Nafikiria mno.
Wewe ndio muamuzi wa mwisho. Hakuna muamuzi mwingine.
Sawa, haina shida. Tutaenda.
Mimi naona tunaongea sana. Shika hii.
Sasa hizo hela zote za nini?
Naomba ushike.
Za kwangu mimi?
Shika kwanza. Tunaondoka.
Tu maandalizi tu hela zote hizi?
Ah ah. Kafanye maandalizi, tunaondoka.
Mi nashukuru sana, ila kikubwa zaidi kilichonileta, nimekuja kuzungumza na wewe kuhusu shamba. Nadhani njiani nilikueleza, ila sikukueleza kiurefu zaidi.
Najua ulijaribu kuongea kwamba unataka shamba. Sasa hilo shamba waga ni aina mbili. Kuna shamba ya mbugani, kuna shamba tu hizi za kulima mahindi. Wewe unataka shamba ya aina gani?
Mimi ninachokihitaji, nahitaji mbuga. Kwa sababu leo mwaka huu nahitaji nifanye ulimaji wa nini? Wa mpunga. Lakini pia kuna eneo kidogo ambalo nataka nichukue kwa ajili ya kuweka bustani.
Shamba lenyewe lipo, lakini kama unavyojua tu sasa hivi maeneo yamepanda bei. Bei uliyozoea mwenyewe kwamba ni shilingi 30,000, sasa hivi ni shilingi 40,000 kwa heka hizi za kawaida za kulima mahindi, maharage na nini. Ila mbugani, ila kule mbugani penyewe kama vile ni 100,000, 200,000, ila nitafanya 190 kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Lakini unajua mimi na wewe ni kama ndugu, sawa?
Hebu tusifanyiene nandi ikawa kama vile nini, umeona? Hebu jaribu kunipunguzia hapo hivi angalau tufanye hata 180,000. Alafu nahitaji kama heka 3 hivi. Vipi, mbona naongea na wewe kama hauko hapa?
Yaani umesema eka ngapi? Eka 3.
Nilikuwa nahitaji kama heka 3 hivi, ila unipunguzie we kama 180,000 ili na mimi niweze kuangalia angalia hata utaratibu wa mbegu. Si unajua mbegu gharama, rafiki yangu.
180,000.
Eh,
180,000. Sasa mimi siwezi nikakubalia sana kwa sababu hapa nyumbani tunaishi na dogo. Sasa dogo na yeye, unajua tu hili shamba sio la kwangu, ni shamba vile la ukoo tumeachiwa tu kama vile na huyu dogo tunaishi naye hapa nyumbani.
Shida yako na wewe ndo, yaani inakuwa kama vile sisi sio marafiki, wakati sisi ni marafiki tena zaidi ya ndugu. Sasa hivi unavyoanza kunifanyia vitu kama hivyo, rafiki yangu, kweli tutafika?
Changamoto ni kitu kimoja. Mimi hapa nyumbani siishi peke yangu. Ninaishi na kaka dogo. Unajua hili shamba kusema kwamba eti ni la kwangu binafsi, hapana. Hili shamba vile kama la ukoo. Kwa hiyo nikisema wewe nikupunguzie sana tuangalie urafiki. Huyu dogo mwenyewe bei sasa anajua kwamba 100,000 na ngapi? Yeye anajua pesa 200,000. Ila kwenye 190,000 nimetumia kama tule ubinadamu kama vile rafiki yangu.
Umetoka pesa ngapi hapa nyumbani kwangu hapa? Nilikuwa nikipata hicho au kama mwanamke unadharau sana mwanamke wewe. Au kwa sababu mimi ni maskini au sio? Eh? Kama mwanamke unadharau wewe. Kutoka saa ngapi hapa? Unapata maji muda mrefu, kumbe unachokipata kumbe hicho. Unanifanyia kwa makusudi kabisa mimi. Eh? Unanifanyia kwa makusudi mimi. Au kwa sababu mimi maskini mimi eti. Nitakuua wewe mwanamke wewe, unanifanyia upumbavu kwa sababu mimi ni maskini eti. Unanifanyia kwa makusudi mimi. Unafuata nini hicho? Si unaona huyu shemeji yako anadharau sana shemeji yako. Hapa amekuja hapa nyumbani hapa. Nimefikiria kwamba amepata maji karibia masaa 3. Alafu kwenye kurudi anarudi hela zinatoka chini hapa.
Kaka, huku mashamba ni mengi, wenda ameenda huko amepata hata kazi la kuvuna shamba au kupalilia, akalipwa hiyo hela.
Huo muda Wewe unavyo mtoto shemeji yako alivyo mvivu hivyo hata kufanya kazi. Anaweza kufanya kazi kwa ingize 50,000 kwa mkupo kwenye tena asubuhi asubuhi tu.
Kaka, wewe ni bahili na ile nishakugundua toka zamani, unachofanya sio sawa.
Kama mko pamoja na shemeji yako mnanizunguka mimi kwa akili za kipumbavu, sitaki mambo kama hayo.
Kaka, wewe hamna unachonifundisha wewe. Yule aliotoka mwezi wa pili alikuwa amefanya kosa gani?
Sasa kwa mwezi wa mahindi.
Kama ungekuwa unamtunza asingeenda yale mahindi.
Na wewe usinichanganye, sawa?
Kaka, huo ubahili wako utafukuza wanawake wengi sana, na kwa hilo mimi sikushauri kitu kingine.
Achana mimi. Labda ni nani ni wale wale tu.
Hebu niambie, mbona unalia?
Na mawazo mengi rafiki yangu, mpaka sielewi nifanye nini.
Kama yapi?
Yaani hapa nimeenda nyumbani, mume wangu amenipiga na kunifukuza.
Shida ni nini?
Nilienda kuchota maji. Nilipoenda kuchota maji, huwaga kuna mkaka fulani hivi huwaga ananifuatilia. Yule mkaka tukawa tumekutana pale, alikuwa amekuja kukagua sijui mashamba yake, sijui akawa ameniona pale kisimani. Yaani najitwisha ndoo hivi naondoka, akawa ameniona akanisimamisha. Nashangaa nimesimama pale, Si awamu hii amekuja iko serious kuliko hata siku zingine. Anachotaka yeye, anataka tuondoke wote mjini. Sasa akawa amenipa na hela ili nikafanye maandalizi tuondoke. Zile hela kwenye kuziweka nilikuwa nimeziweka vibaya, nimeziweka hapa hivi. Sasa ile nafika nyumbani natoa tu ndoo hivi, zile hela zilikuwa zimedondoka. Mume wangu akaziona, amenipiga na kunifukuza, hata hataki msamaha wangu.
Hajakuuliza hata hizo pesa umetoa wapi?
Ameniuliza, lakini ningejibu nini rafiki yangu?
Sasa mi nitakushauri kitu. Kwa nini usiende kwa yule mkaka mkaondoka wote kwenda mjini?
Niende naye.
Sasa hapo utakaa kufanyaje sasa? Maisha mwenyewe ndo hayo magumu, yale maisha ambayo niliyoyakuta jana. Mume wako mwenyewe ndo huyo, hataki wageni.
Lakini rafiki yangu, unajua kuna mtu pengine pia nawaza huyu huyu mwanaume sasa, japokuwa amegoma hata kuniona. Je, nawaza pia yule mwanaume naye tukienda kule mjini akinitelekeza.
Jamani, hayo anayajua Mungu, sio wewe tena. Hayo mwachie Mungu. Sasa utaenda wapi sasa? Amekukataza yule mwanaume usiishi pale, amekufukuza, hataki hata kukuona. Haya, utaenda wapi? Cha kufanya mimi nitakushauri, nenda tu kwa yule mkaka.
Labda niende tu hata nyumbani kwanza nitulize akili.
Hapana, hapana. Ukienda nyumbani, yule mwanaume akikaa akajifikiria atakuja tena kuchukua. Na unajua kabisa ni maisha ya wazazi, nenda tu kwako, nenda sijui wapi, hamna cha kufanya hapa. Ndio umepata chansi cha wewe kuondoka kwenda mjini, basi nenda kwa yule mkaka mkaishi wote.
Sasa Mary, nikiondoka naona kama haipo. Nikwambie, ngoja nikwambie, naomba nisikilize kwanza. Hivi hapo jiulize, natoka kwa mwanaume huyu, afu naenda kwa mwanaume mwingine. Unaona kweli hiyo inakuja?
Kumbe ndio pale ulikuwa umeolewa mume kabisa, unaita ndoa hivi?
Kulikuwa
Ilikuwa ni ndoa au ni kifungo? Mimi pia nahesabu kama ulikuwa hujaolewa bado, ulikuwa kifungoni. Basi umepata ndoa, olewa. Kama ni kutuliza akili zako, basi hata huko mjini kuna hiyo nafasi ya kutuliza akili.
Yaani mpaka nachoka. Nachoka. Yaani mpaka mwili nahisi kama vile umeishiwa nguvu kabisa.
Kwani yule mkaka aliyekupatia hela unampenda au umpendi?
Yule mkaka mwenyewe ni mzuri.
Hujajibu swali. Unampenda au umpendi?
Nampenda.
Unampenda? Unampenda. Sasa kama unampenda, kwa nini usiende kuishi kule? Kwani mkaka alikuwa anaitwa nani jina?
Aliniambia anaitwa Vedasto.
Vedasto. Anaishi mjini. Sasa rafiki yangu, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Kama unarudi kwa mmeo, nenda ukaendelee kula dagaa na kulalia ngozi. Kama unataka maisha mazuri, basi nenda kwa Vedasto. Amua. Ukitaka maisha mazuri kwa Vedasto. Ukitaka maisha uliokuwa unayaishi ya kulalia ngozi na kula dagaa na msusa, basi nenda kwa mmeo.